Nipe nikupe kuhusiana na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu za serikali ikiendelea. Washikadau kwenye sekta ya ujenzi haswa uuzaji wa nyumba na mashamba wamejitokeza kutetea hatua hii, wakisema itasaidia kuhakikisha kuwa idadi ya wanaomiliki nyumba imeongezeka na kusuluhisha suala la ukosefu wa nyumba za kutosha kwa Wakenya. Jane Baiyu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uuzaji nyumba na mashamba asema wako tayari kushirikiana na serikali ili kufanikisha zaidi mradi huo.
So the government has created an enabling environment where people can be able to afford homes who ordinarily would not have afforded homes. We have seen in the past, the trend has been somebody works in the city, they reach the retirement age, and the only option is to retreat to the village. Why? Because they don't have a home within the city. So what the government has done is stepping in providing the affordable housing is actually a platform they've created for people to own homes and also to create employment and also to create an environment where economic growth can also occur. Real estate, we have started by saying that we have a gap, and the gap is 150,000 units per year. So the future is we will still continue seeing the developments that we see coming up every day, because real estate responds to a need, and it's responding to a major gap that there is within the market. So we'll continually see new developments coming up. So this will not stop.
Na